Bismillahi rahmani rahim. Na Bwana Mtume anatuambia ud'ullah, muombeni Mwenyezi Mungu, wa antum, ikiwa nyinyi, muqinuna, mnaamini, bil ijaba, kwamba tutajibiwa dua. Yani si kwamba unaomba ili mradi mradi, yani omba ukiwa na yakini hasa dua hii itajibiwa. Waalamu anna Allaha, namfahamu hakika Mwenyezi Mungu Taala aliyotukuka, la yastajib, hakubali kujibu dua adduaa min qalbin ghafilin lahi, dua ambayo imetokana na moyo wa mtu uliyejisahaulisha na uliyepuuza kabisa maombi. Yani mtu anaomba kama haombi, yani yupo tu. Ndio ile saa unamwomba ya Rabbi rabbana atina, huku unachezea simu, rabbana atina, huku unachezea simu, rabbana atina, huku unaangalia mpira, rabbana atina. Mungu anakupa kweli? Tayari moyo wako haupo kwenye kile kinachokusudiwa kwenye yale maombi yako. Ndio lahini, yani mtu hazingatia anaomba nini. Ni amin amin, tumefika wapi hujui. Idha ataka Allahu, Mwenyezi Mungu akishakupa mala, falyura, basi ionyeshe, ionyeshe, basi ionyeshe atharu ni'matillahi, athari ya neema za Mwenyezi Mungu alaika, kwako wewe. Mwenyezi Mungu ajulikanwe, afahamikwe kwamba ni mwingi dhi ni'amin wa karamin, kupitia mali ambazo Mwenyezi Mungu anakupa. Sasa wakarami na utukufu wake, sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupa mali ionekane athari ya mali, tumia, kula vizuri, vaa. Mtu ana mali lakini anavaa hovyo hovyo tu, na mali ueleweki. Sasa kuna haja gani ya kuwa una mali? Piga pamba za kutosha bwana. Leo twende mbele. Bwana Mtume anasemaje? Idha ataitumu salata, mkiiendea swala, fa alaikum bisakina, kweni wapole. Si unakimbia utafikiri kimbiza mwizi. Subhana subhana subhana. Mjomba unakimbia wapi? Fa alaikum bisakina, jilazimisheni kuwa wapole, nenda taratibu, uduwin, taratibu. Fama daraktum, kwani shida iko wapi? Mtume anasema mnachokipata, kwa maana mtakachokikuta tayari kipo, fasallu, swalini na imamu wenu. Wama fatakum, kile ambacho kimewapiteni, fatimu. Unakimbiza nini? Unakimbilia wapi? Mtu kwenye hudhu atulii na utulivu, kwa sababu anaiwahi eti jamaa. Si bora ukaichelewa jamaa, lakini ukatengeneza vizuri udhu wako. Haya, twende mbele. Idha ahaba Allahu abdan ibtala, Mwenyezi Mungu akimpenda mja anampa mtihani tu, liyasma tadharruahu, ili apate kusikia vile anavyougulia. Ya Rabbi ya Rabbi lutfika alkhafi yajri fi amri, ya Rabbi ya Rabbi lutfika alkhafi yajri fi amri, ya Mannanu wa salamu ya Allah, ya Mannanu wa salamu ya Allah, ala al-ali wal ashabi ya Allah, ya Samiu ajib lana ya Allah, bilmukhtari habibika ya Allah. Asikie mwenye anafurahi Maana nataka nisikilize vile anavyojinyong'onyesha mtihani huo. Idha ahsana Allahu rajulan as-sala, mtu akitengeza vizuri swala yake, fa atama rukuaha, akatimiza rukuu za swala, wasujudaha, na sijida ya swala, qalati swala yenyewe swala inaongea. Watu wanashangaa viumbe siku anazaliwa Bwana Mtume, nataqati kulla daba mashariki al-ardh wa magharibiha wa dawabu al-bahariya, tena bi nini bi nini alsuni bi afsahi al-alsun, sio? Pana viumbe viliongea siku anazaliwa, yaumul maulid ulida sallallahu alaihi wasallam, nataqat bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya, viliongea viumbe. Sasa wewe unashangaa, unaona vitu haviwezekani, viumbe vinaongea na hata sasa vinaongea kwa lugha zao. Sasa vikiambua aongeeni Kiswahili na Mwenyezi Mungu vitashindwaje? Alsuni al-arabia, tena kwa Kiarabu, mbwa nani, nguruwe sijui nani, sio hawa.
Kula daba, viumbe vyote siku anazaliwa Mtume viliongea. Sasa unashangaa kama swala inaongea, si hadithi ya Mtume, kwa maana Mtume anachizikaga siku moja moja, aongee vitu haviwezekani kwa akili yako wewe. Shida ni kwamba watu wanachukulia mambo kwa akili, ndio maana wanashindwa kufafanua. Ndivyo viliongea viumbe, viliongea. Kwani ulikuwepo? Ndo kama yale ya Brother K, huo ulikuwepo wakati na Nuhu, huo ulikuwepo? Kama kitumbua kimoja anasema amekinunua sijui ni 10,000, kitumbua kimoja, anakuambia wewe ulikuwepo. Ndo yale yale, haukuwepo, umeambiwa ilitokea hiyo habari, basi amini. Tizama sasa Bwana Mtume anasemaje? Qalati swala, yenyewe swala inasema hafidhakallah kama hafidhtani, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama ambavyo amehifadhi swala. Faturfa, inanyanyuliwa. Fa idha saa swala, ikiharibiwa swala, falam yutima rukuaha, ikutimizwa rukui wa sujuda, na sijida yake. Qalati swala, swala yenyewe inaongea. Sasa ulifikiri kwamba kitu yani swala inaongea na meno? Mungu ndo anajua inaongeaje. Dhayaka Allahu kama dhayatani. Kwa hiyo utampinga hata Mtume, swala haiongei, swala haiongei. Maana anta yani juninta au vipi bwana? Mungu akudogeshe kama ambavyo amenidogesha mimi. Fatulafu inakusanywa au inafungwa fungwa, kama yulafu thawbul khalq, kama ambavyo nguo iliyochakaa inavyofungwa. Fayudhrabu biha wajhu, kisha mtu anapigwa nayo swala hiyo. Idha adhana almuadhinu yawma aljumati haruma alamalu, mwenye kuadhini akiadhini siku ya Ijumaa, matendo yote ya kufanywa yanakuwa haramu, biashara na nini haramu, madamu adhana ya siku ya Ijumaa. Lakini wapi bwana, watu hawaelewi kabisa adhana hiyo, watu wako bize na mambo yao. Faya laita ashiri idha ataita mudjaka madhijaaka, Bwana Mtume anasema ukikiendea kitanda chako ama pahala pa kulala kwako, fatawadha, kwanza tawadha ndugu yangu, udhuaka lisala, udhua kwa kuswali, thumma taji'i, kisha lala, thumma tajia ala shikkika alayman, kisha tumia bavu wako wa kulia katika kulala, thumma qul, sema Allahumma aslamtu wajhi ilaik, Mwenyezi Mungu nausalimisha uso wangu na dhati yako kwako, dhati yangu kwako, wajahtu amri ilaika, naegeza mambo yangu yote kwako, aljatu dhahri ilaik, naegeza mgongo wako kwako, yani mambo yangu ya nje, raghbatan ilaika, najipendekeza tu ya Rabbi, sina pa kwenda tena. Masturbation, ni nani anayeweza kutuambia akitaka kulala huwa anafanya hivi, au usingizi wakati unakuja huwa anaujua huwa hapa, kisha amejishtukia amelala? Nani? Lazima ujinyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu. Allahumma aslamtu wajhi ilaika, si ndivyo? La malja wala manja minka, hakuna anayetarajiwa wala mtu wa kuniokoa isipokuwa ni wewe, illa ilaika, nisije nikafia usingizini yote. Allahumma amantu bikitabika, ya Rabbi, naamini kitabu chako hichi hapa, alladhi anzalta, Qur'ani ambayo umeiteremsha, wa nabiyika alladhi arsalta, na Mtume Muhammad ambaye umemtuma wewe na muamini. Si nikafa nikawa tena ni kafiru nusu. Jitahidi ufanye hayo, ni Mtume anatufundisha. Idha arada Allahu biabdi khairan, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu bwana, akimpendelea kheri, jaala ghina fi nafsi, anamjalia kutosheka nafsini, yeye hata umpe nini, wala hangaiki na mali za watu, anachokipata karidhika nacho. Mwenyezi Mungu kampenda mtu huyo, tofauti na mtu ambaye yeye kinyume chake. Ndo maana anasema idha arada Allahu biabdi sharran, kama Mungu anataka shari nawe uwe nayo, ni jaala faqrahu baina ainai. Oho, hakuna siku umepata ukasema hii inaitosha. Anajalia ufakiri kwenye macho, yani kila unachokipata shekhe, hata upate kiasi gani, ndogo tu, si ni macho, tofauti na ndani. Ndani hata ukipewa kidogo unaona alhamdulillah kinatosha, lakini shekhe, kama ufakiri uko machoni hapa, kila ukiona hela, oh, ukipewa ndogo ndogo ndogo, haitoshi haitoshi, wewe unajua unapendelewa shari. Nafikiri inshallah, acha tutie nanga hapa, tuje tuondoke na idha arada Allahu bi'abdin khairan ay faqahahu fi dini wa zahadahu fi dunya wa bassarahu uyuba. Maeneo hayo inshallah, kamalu lillah.